Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kweli, najua bishop anaongozwa na Roho wa Mungu. Sio kila mtu anaweza kumwambia asimame. Kwa hiyo naona kuna neema ya kipekee kwamba kule imeniangukia leo kidogo. Si kwa sababu mimi ni msaidizi, mchungaji msaidizi ndio kwamba niwe napewa nafasi kila siku. Hapana. Hii sehemu si ya kawaida, inatisha. Natakuja hapa kwa maelekezo tu ya Mungu, si ndio? Kwa kweli. Hebu angalia watu wanatoka nyumbani wanakuja hapa wanataka wamsikilize Mungu, alafu anakuja tu mtu wa kawaida unakaa kaa atoki mtu apate chochote. Wewe ni kwamba ni kazi sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumwombea sana askofu ili kwamba kila mhitaji mtu asimame awe ameongozwa na Roho kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi tena. Mbona inakuwa ni kama ya askofu mmempigia? Hebu mpigie Yesu makofi. Sawa kabisa. Alafu na ya askofu baba yetu mpigie mkono. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu pia msalimie tena jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Sasa wengine hawaangaliani, unamuogopa huyo kwani nani? Huyo mbona ni ndugu yako tu. Kumwangalia usoni naona shida, usiogope. Hata kama ni mwanadada, ni mwanamama, hapa pana uhuru katika roho. Wewe muangalie, msalimie. Amen. Asante sana. Basi ngoja tuombe ili tuweze kuangalia neno la Mungu kwa kifupi sana. Amen. Leo sina mambo mengi ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Sina mambo mengi, ni mambo machache, lakini naamini Roho Mtakatifu atakupa kitu, si ndio? Kama unaamini utapata kitu, pigie Yesu makofi. Amen. Nimechukua upako kutoka kwa askofu wangu, ndio maana leo nimevaa suruali nyeusi, shati inayofanana. Ni mkanda tu, nina mkanda kama huu, lakini na shati leo nimeweka tu nyeusi. Tungefanana na viatu vyeusi, kuna weusi, tunafanana. Karibu angalia. Unaona eh? Maana yake amenigawia sehemu ya roho yake, si ndio? Amen. Amenigawia sehemu. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, asante kwa uaminifu na wema wako. Asante kwa kibali ambacho umetupa asubuhi ya leo tuwepo nyumbani mwako. Na asante kwa namna ambavyo unaenda kusema wewe mwenyewe Bwana. Mimi ni chombo tu Bwana, ni bomba tu la kupitisha maji. Bwana, ukatende kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Tenda kwa sababu wewe ni Mungu, umekuwa ukitenda na hata leo pia utatenda na hata kesho utatenda. Wewe ni Mungu wa utendaji. Karibu mahali hapa Bwana, pate kutenda kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Sema nasi Bwana, watumishi wako, nasi tuko tayari kusikia. Sema na watoto wako, na watoto wako tayari kusikia kwa ajili ya utukufu wako Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakataa, nakataa, nakataa kabisa kurudi nyumbani kama nilivyokuja. Yesu, kwa kuwa uko mahali hapa, na Biblia inasema kila mahali ulipokwenda ulitenda mema, na mahali hapa upo kwa sababu ulisema watakapokutanika wawili watatu kwa neno langu, niko papo hapo katikati yao. Na Biblia inasema kila mahali ulipokwenda ulitenda mema. Bwana Yesu, naomba unitendee mema leo. Mwambie Bwana Yesu, nitendee mema. Maanisha, Bwana Yesu, naomba unitendee mema. Naomba sehemu ya roho yako iambatane na mimi. Naomba upendo wako uambatane na mimi. Naomba nguvu zako ziambatane na mimi. Naomba amani yako iambatane na mimi. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, nimeomba na nimeamini na nimepokea nilichoamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie mwenzako, mshike mkono, mwambie nakupenda. Mwambie mimi nakupenda. Naona hajamaanisha. Mwambie ninakupenda. Usiogope. Nimesema hata kama ni msichana, ni mama, wewe muangalie, mshike mkono. Kama ana hila utaona akipiga mkando namna hii, ujue huyo hakuwazii mema. Akikuangalia usoni hana hila. Akiacha kukuangalia akasema nakupenda, alafu anaangalia chini. Kuna mawili, aidha kuna mambo anatengeneza sio mazuri, au ana hila moyoni, ndio utajua. Aha, hebu shikaneni mikono tena, salimia, salimia, mwambie nakupenda ndugu yangu. Na yani kabisa mwambie nakupenda. Tena mwambie ni upendo wa Mungu. Mwambie ni upendo wa agape. Ninakupenda. Naambie nakupenda kwa sababu Mungu anakupenda. Mwambie nakupenda kwa sababu na yeye Mungu anakupenda. Nakupenda ndugu yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu. Mimi katika umri wangu huu ndio nao kama miaka tuseme 60 na ngapi? Kama 64 tuseme. Nimekuwa nimekaa kwenye wokovu kwa muda mrefu kiasi. Siwezi kusema nina uzoefu sana, lakini kuna vitu nimeviangalia nikavichunguza. Baba aliponiambia nisimame, nikawaza moyoni nini cha kusema. Lakini moyoni nikasukuma jambo moja la tofauti sana, kwamba kumbe kuna vitu tunafanya tufanikiwe kwa sababu kiasi tulichonacho cha upendo kwa Mungu wetu, yaani kinamfanya Mungu ashindwe kufanya kile anachotaka kutufanyia. Mungu akiangalia kiasi gani kwanza tunampenda, lakini akageukia upande wa pili akaangalia ni jinsi gani sisi kwa sisi, hasa sisi tunaitwa kwa jina la Bwana tunapendana. Akiangalia namna hii na akitaka kutubariki anasema hii kitu haifai. Kuna wengine hapo nakwambia wakipata mafanikio makubwa leo hii uje na Mungu akupe VX ya mwaka jana au ya mwaka huu, ninakuhakikishia kuna mtu mwingine, cha kwanza hata mbeba mtu, cha pili hata salamu, hata mwenendo, hata muondoko utakuwa umebadilika. Ataanza kuwa na marafiki. Yaani hata unaona kama watu wote ni wa kwake, ataanza kuwa na marafiki. Pengine wale wenye hela na wenye magari ndio watakuwa ni marafiki. Sasa Mungu ili akufanye uendelee kuwa kwake na ili uende mbinguni, anabidi akunyime baadhi ya vitu usipate. Akunyime fedha, akupe kiasi, aseme hiki anataka akimanage hiki. Kimfikisha hapo atanikimbia. Kuna watu Mungu akiwabariki hapa, nakwambia hata salamu upati. Hata salamu ya kawaida utapata. Sasa hivi mtu ananyenyekea ili Mungu amuinue, amweke kwenye kiwango fulani. Lakini akishapata kile kiwango, kanisani iko busy. Biashara imenibana, sijui inatakiwa appointment mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Lakini kabla hujapata, mbona ulikuwa kila mahali unakaa, yaani unashiriki na watu wote na nini na nini. Yaani utajiri au mafanikio yasikufanye upendo wako na Mungu upungue, au upendo wako na ndugu zako upungue, au upendo wako na wapendwa wenzako upungue. Zaidi unatakiwa ukue, ukue na ukue. Bwana Yesu asifiwe. Ifikie hatua kama mimi Mungu akinibariki nikawa rich ile ya juu kabisa. Ifikie hatua yaani mtu asije akasema sinaogopa kumwendea ule baba. Sasa hebu muendee wewe kwa sababu kidogo una kitu, hebu muendee. Ifikie hatua mtu hata wa chini aje akwambie baba, nina shida hivi na hivi na hivi, na umsikilize vizuri, na hata kama huwezi kumsaidia katika kiwango anachotaka, lakini umpe hata chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndio Mungu anataka tuende ili atubariki. Upendo wa Mungu sio season, yani si wa wakati fulani tu. Upendo wa Mungu una flow all over, ni wakati wowote. Yaani ukiwa tajiri, yani ukubali kabisa kujishughulisha na mambo madogo ya watu. Yaani kuliko ulipokuwa maskini, umekuwa tajiri, ujue tayari umepewa ili uanze kuhudumia watu. Kwa hiyo uhesabu utajiri ulionao kama si wa kwako, kwamba nimepewa dhamana ya hii kwa ajili ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hiyo gari nzuri ulionayo, yaani kila ukilala ukiamka ujue hii gari nimethaminiwa ni kwa ajili ya watu wangu. Kwa hiyo akipita mtu ambaye anahitaji kusaidiwa, mimi nakumbuka kitu nilichomwambia Mungu, naomba na wewe kama unaweza kukusaidia. Nilikuwa na RAV4. Hii ni kama ni umeona, maana naona sasa hivi siko mjini. Kipindi hicho hazikuwepo. Sasa hivi watu wengi wamezinunua kwa sababu bei labda zimeshuka sana. Lakini walizipenda. Sasa kama Mungu, naomba hii gari, kila atakayebeba kwenye hii gari yako, Unipe neema na kibali kuongea naye, alafu nimuongoze sala ya toba, alafu asimame kwa Yesu. Hivyo tu. Kwa hiyo nikisimamishwa mtu anaomba lift, nasema tayari hii ni opportunity ya mimi kupiga hatua. Kwa hiyo nasimama, naweka ndani. Anaingia, naanza kuongea naye, unampenda Yesu, unamjua Yesu, unamjuaje na nini na nini. Mwisho Mungu ananiambia mafuno kwamba huyu mtu ana shida kwenye mguu wa kushoto, ana uvimbe mahali fulani. Hebu mwambie, naona asiye ndugu yangu, naona una uvimbe mahali fulani unakusumbua, na Mungu amekuingiza hapa ili usaidike. Unaweza kumpa Yesu maisha ukampata huyu Yesu akakuponya. Maana mimi sio mponyaji, mponyaji ni huyu Yesu anayesema habari zake. Akasema namtaka ili aniponye, tena namuongoza sala ya toba. Na muongoza saa nyingine hata kanisani au sehemu ya kusali, na anakupokea. Na nikamwambia Mungu, ukinipa, ni Mungu ukinisaidia nitaweza kuifanya hii kazi, nipe na gari nyingine, nipe na kitu kingine, nipe na kitu kingine. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, upendo wangu nitauonyesha kwa wale watu wanaoingia kwenye gari yangu wanaookoka. Mtu anaingia na matope kabisa, unamwona. Mwingine anaingia na mtoto anatapika kwenye gari. Si umekubali kwamba lift ili uongoze na kuwasaidie waende kwa Mungu. Anaingia na mtoto anaumwa anatapika. Haijalishi nini, unaamua hivyo hivyo kubeba hivyo hivyo. Bwana Yesu. Naongea hivi vitu kwa nini ukiongea? Watu wengine, yani watu wengine hatufaniki kwa sababu ni tuko binafsi zaidi. Tunajipenda sisi zaidi. Tunasema ni sisi zaidi. Mungu akikupa chochote amekupa kwa ajili ya watu wake. Hiyo ujue tu. Nimepewa gari, nimepewa nyumba. Saa nyingine watu wanakataa, sasa mtu fulani aje alale kwangu. Wao hao watu siwataki. Lakini Mungu amekupa hiyo nyumba si ya kwako, amekupa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kama kuna watu unaweza kuwasaidia au wamekwama na unaweza kuwasaidia wakaja nyumbani kwako, shukuru Mungu, wape mahali pa kulala. Amen. Na ukiwa mwaminifu hivyo, kesho unapata nyumba nyingine. Na kesho nyingine nyumba nyingine. Sasa nasema gari unapata gari ya kwanza. Ukiwa mwaminifu ya kufanya kazi ya Mungu, kwa kutumia kile chombo ili kimletee Mungu matunda, kesho anakisafisha zaidi, anakupa kingine, anakupa na nyingine, anakupa na nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka hivi lazima tuwe na huo upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Yohana 3:14, ni andiko ambalo tunalijua kila siku, tulisome alafu tuongee maneno mawili matatu. Kuna mahali Mungu anatupeleka, kuna kiwango Mungu anataka kutusaidia, kuna kiwango ambacho Mungu anataka tufike cha mafanikio. Na kuambia hivi, kama tutaelewa ambacho Mungu anataka tufanye, na haya ambayo Baba anayafundisha kila siku kwa habari ya kushikamana, kujali, yaani ukishika vizuri. Mimi nakwambia kesho kutwa, sijui niwaambie bishop tutaweka magari. Maana hapo usione watu hapa. Kuna watu hali zao zitabadilika mpaka utashangaa. Unakumbuka askofu hapa alikuwa ni moja tu, nakumbuka ni ya mchungaji, ni ya kwako tu ilianza kuanza kununua. Wewe wa kwanza unaanza kununua gari kutoka kwako. Maana hapo palikuwa hamna magari hapa nje. Akija mtu anakuja anaondoka, lakini mtu wa hapa. Sasa hivi kuna magari hapo nje ni ya watu wa hapa. Ya watu watoto wako uliowazaa wewe ambao walikuwa hawana magari, sasa hivi wana magari. Na Mungu amekubariki, sio mtu mmoja akakuongezea na jingine. Na bado kuna VX model inakuja. Na bado kuna ndege, kuna chopa bado iko mbele, iko huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nilimuona siku moja askofu, kwa hiyo nikamuona siku moja kuna mkutano umeandaliwa mahali, ni mkubwa sana, ni mkubwa, mkutano mkubwa una mpaka watu wa serikalini. Sasa mimi nikaa nimekaa naye pembeni kama vile najikomba komba. Sasa wakati niko naye pembeni hivi, kule mbele kule akasimama mtu ambaye sijui alitoka wapi, amesimama anaanza kuongea. Waziri wa afya akawa amekuja na kimulimuli na magari na maskani na wako pale. Wakasema tulikuja hapa tukitarajia kwamba tumuone, nilipoona kwenye magari kwanza tumuone mchungaji Shirima anahubiri. Mbona ni mtu mwingine anahubiri hapa? Na mimi nikamgusa askofu, nikamwambia askofu, nikamwambia aisee, mbona unajua wewe ndio unatakiwa uende kule. Akasema kuna watu wameamua tu wananiingilia, lakini hebu ngoja tuone itakuwa. Wakasema akaitwa pale, anaitwa askofu sasa, anaitwa kwamba akiwa amekaa huku nyuma askofu sasa akamwambia si usimame uende. Akasema mimi sitaki fujo, wakati wangu utakuja tu. Pia aliyekaa anapita, wakati wangu utafanya nini? Utakuja. Basi akuta pale wale yule waziri wakakaribishwa, lakini yeye alikataa kusema, akasema wakati wangu ukifika utafika, wakati unafika. Kwa hiyo kipindi ninachosema kwamba askofu, kuna wakati utafika, Nyie mnamuona namna hii, lakini kuna wakati tutamtafuta tutamkosa. Yeye aliniambia kabisa wakati wangu bado. Kama Yesu alivyoongea, kama Mariamu alivyoongea na mama yake, akamwambia mama, sasa sasa tufanyeje? Mwanangu tufanyeje? Mbona hakuna vinywaji? Akamwambia mama, una nini na mimi? Wakati wangu bado. Kwa hiyo wakati wake wa kutamka hapa mjini na Ikulu mtambue iko njiani. Sema amina. Sema amina. Cha msingi tu nafasi yake aliyopewa, maana yeye anajua apewa kwa ajili ya watu. Amepewa utumishi kwa ajili ya watu. Amepewa nyumba yake hapo kwa ajili ya watu. Kwa hiyo niwaambie, hiyo nyumba hapo imekuwa ni sijui nisemeje, lakini kila mtu mwenye shida alikuwa anaingia hapo. Nakumbuka wakati anaanza huduma ukiwa na room mbili hizi hapa juu, nafikiri hapa juu walikuwa wanakuja watu wagonjwa, anawachukua anawaombea. Wakati kwenye hizi room hizi mbili alikuwa anafanyia huduma, na mimi wakati huo ndio nilimjua mara ya kwanza. Anaombea watu pale, saa nyingine wanaziwa wanalala pale. Imagine, yaani alikuwa hana cha kwake, yaani askofu alikuwa hana kitu cha wasema hiki ni cha kwangu. Ndio ngoja leo ukutane naye anapandisha hivi, mwambie askofu, naomba lift, uone kama hatakupa lift. Atasimama atakwambia ingia, haijalishi vipi. Mimi nafahamu maaskofu wengine hapa, mimi pia nimehudumu chini yao, na kuhakikishia akiwa anapita mahali unataka kumsimamisha, sijui labda sijui nisemeje, anakuangalia na yeye anakupiga jicho, akiwa ubarikiwe, asimame. Yaani ile tu kusimamisha, anafungua kioo kidogo, anakuambia ubarikiwe, anaendelea. Haruhusu mtu kuingia kwenye gari yake kabisa, haruhusu. Maana kwanza kuna vumbi, kwamba kapeti lake ni safi, utalichafua. Alafu anajiuliza mke wake atamuelewaje akibeba labda ni mwanamke au ni mdada, anasema nitaharibu hata ndoa yangu. Hivi wewe kama unaongozwa na Roho wa Mungu na wewe umeshaingia agano na Mungu kwamba watu wanaoingia kwenye gari hii lazima iwe ni safina yako, unaogopa kwa ajili gani? Au una agenda ya siri ndio maana unaogopa kuchukua mtu? Ukiona mtu anaogopa sana, pia kuna agenda yake ya siri. Haya mafuta ulionayo ni makali kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kusogea hayo mafuta akayagusa. Ni makali sana. Mimi nakwambia anointing ambayo tunayo Mungu ameweka ndani ya watumishi, na ukikaa kwenye zamu, hakuna mtu anaweza kukujaribu hata kukusogelea kirahisi. Huo moto unashia huko huko. Yaani hiyo kama ulikuwa na mapepo ukiingia kwenye gari tu, mapepo yanarudi yanasema huku ndani siingii, kuna waka moto. Ukiona pepo limeingia kwenye gari basi ujue naona matatizo, hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu somee hiyo Yohana 3:16. Mshapo wa Yesu, hebu soma hapo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Hamna maiki nyingine jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, hebu imagine, hebu fikiri wewe mwenyewe kwamba kuna huyu Mungu ambaye ni baba yetu, ambaye alikuwa na mtoto huyu ni mmoja tu pekee alikuwa naye. Mmoja tu. Bwana Yesu ni wa pekee alikuwa naye. Akaangalia ulimwengu mzima, akaangalia akaona watu hawa wote hawa wanaenda kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hawa watu nisipowasaidia wataangamia, watapotea, watakwenda jehanamu hawa. Wakaulizana pale watatu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yesu akajitolea akasema nitakuwa tayari. Na Baba akasema okay, japokuwa ni wewe pekee, ngoja nikutoe. Kwa sababu gani? Alimpenda mwanadamu upeo. Biblia inasema alitupenda upeo, akamtoa. Kwamba mimi ngoja nianze kutoa kwanza. Maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Warumi, nafikiri Warumi 5:8. Yaani 5 kitu kama hicho, sema alimimina pendo letu sisi ndani yetu tulipokuwa wenye dhambi. Amen. Alimimina pendo lake kwetu sisi. Alitupenda tulipokuwa wenye dhambi. Yeye kwanza ndiye aliyeanza kutupenda. Akasema mimi lazima nitoe kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tukwambie kwa mfano, hebu tuchukulie mfano familia zetu au wake zetu.
Tumeambiwa tuwapende wake zetu. Wake zetu wameambiwa watutii. Sasa wewe kama mume tuseme unatoa. Unapotoa kwa kumpenda, sio kwa kutegea tegea au kwa sababu kuna kitu unataka alafu nasema ngoja nitoe kwa sababu kuna kitu nataka. Unatoa kwa sababu ni asili yako kupenda. Ni mwanamke uliyemchagua, uliyempenda, unampa kwa sababu umempenda. Kwanza kabla hata aliyeamua kumtafuta mwanamke huyu na mwanamke si wewe. Kikawaida sisi tunatafuta wanawake kwanza. Tunatafuta kama tunataka kuoa ni sisi tunaanza. Sijawahi kuona sehemu ambayo wanawake ndio wanaanza. Ukiona mwanamke akianza, hiyo ndio inaishia pabaya. Lakini mwanamume akianza kumtafuta mwanamke, akianza kama Mungu alivyotutafuta. Kwanza mwanamume hakati tamaa haraka. Umeelewa? Mwanamume pia kukufuta ndani ya moyo wako kirahisi rahisi, kama kweli alikutafuta, itachukua muda. Umeelewa? Lakini mwanamke akikupenda wewe, mimi sijui. Na experience wa mama kabisa. Angalia mtu ambaye mwanamume kama ni mwanamume alikupenda kwanza, ndiye alikutafuta. Ndiye alikutafuta kwa kuonyesha upendo wa kweli. Na sio sema hivi, hata kuachana naye bado itamsumbua. Anaweza kazunguka huko na huko huko, likazunguka huko, likaenda huko, likaenda huko, likaenda huko. Lakini mwisho wa siku unashangaa linakurudia tena wewe. Unamwambia sasa wangapi umepita huko unarudia tena, hujaridhika. Linazunguka huko. Sisemi tabia yetu kwamba tufanye hivyo au watu walio, nasema wa tabia ya wanaume. Ataweza kuzunguka huko na huko huko na huko, lakini mwisho wa siku yule aliyekuwa anamtafuta mwanzoni anamrudia tena. Ndio maana ukiangalia Mungu wetu tunaweza tukafanya vitu vya ajabu huko na huko, huko na huko, lakini Mungu akiangalia bado tu bado mbegu yako haijatoka ndani ya Mungu, bado anakushikilia. Ni mara ngapi, hebu niwaambie, ni mara ngapi tumekosa, tumefanya maovu na tunajua kabisa hapa Mungu hata nikiomba tena hatanisikia, lakini ukirudi kwa kumaanisha bado anakupokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana asili ya tofauti, na wanaume tumebeba asili ya Mungu. Niwaambie ukweli, sisemi sema mama, sijasema nyinyi hamna asili ya Mungu. Nasema asili ya mwanamume jinsi Mungu alivyomuumba. Tabia ya Mungu, mtu yote anayekuwa mtoto wa Mungu, Mungu akinaweka mbegu yake na akiweka mbegu ndani ya mtumishi, ndani ya mtoto wake, anatamani huyo baba awe na tabia ya kwake ya kuto kung'ang'ania. Mama akikwambia baba nisamehe nimekosa, basi utashangaa. Na niwaambie wamama, sikia, haijalishi baba ni mkorofi kiasi gani, ni mbaya kiasi gani, lakini siku unamkosea alafu ukarudi ukamwambia baba, naomba unisamehe, nimekosa mume wangu. Ile tu kusema nisamehe, nimekosa, kuna kama ligamba linaondoka kwenye moyo wa mwanamume, anasahau yote kwamba ulishakosa na anakupokea. Ni uongo? Si kweli? Wengine amenyamaza, labda si kweli. Nasema hivi, mwanamume kwa mfano, kinachomfanya mwanamume anakuwa, yaani mwanamume anakuwa kama mkate mbele ya mwanamke, especially pale unaponyenyekea na kusema baba nisamehe, hili nimefanya, nimekuja kwa kusirudi, nisamehe. Ile tu kuomba msamaha, mwanamume hataki tena kukumbuka ya nyuma wala nini, yameisha, yamefutika, amesamehe. Tofauti na mama. Mama unaweza umekuja tena, umerudia tena, wiki iliyopita sijui nini, anakukumbusha vya nyuma. Lakini mwanamume akisamehe hakumbuki ya nyuma. Ni kweli si kweli? Wanaume wenzangu mlioko hapa, ni kweli si kweli?
Kweli.
Haleluya! Hebu mpigeni wamama, wapigeni wanaume makofi basi. Hata kama hutaki, ni kweli. Hata kama hutaki kumpigia, ni ukweli. Sisi tukishasamehe tumesahau. Na Mungu wetu ndio hivyo hivyo, anatupenda, akisamehe ametusamehe kweli. Tena anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndio hivyo nimeweka dhambi zako mbali na wewe, ili mradi umenyenyekea na kutubu na ukaazimia hutaki kurudia tena. Haleluya. Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo upendo wa Mungu wetu unaendana na matendo. Mungu anapokupenda hakuachi hivyo hivyo. Akisema anakupenda, mwanangu nakupenda kwa upendo wa milele. Soma ile Isaya 41 kuanzia mstari wa 10 kuendelea. Akisema anakupenda, maana yake anafanya hatua nyingine. Kwa mfano, kuja tuangalie. Wakati Mungu anaposema nimekusamehe. Kwanza hatua ya kwanza amesema katika Yohana 3:16 kwamba yeye ametupenda mpaka akamtoa mwanake pekee. Alipomtoa yeye, hakumtoa tu kwamba peke yake, bado alimtoa na Roho Mtakatifu tena. Maana Yesu wakati anaondoka anasema nitawatumia nani? Nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wenu. Sio, unasikia eh? Roho Mtakatifu na msaidizi wenu. Kwa hiyo alimtoa Yesu. Ujue yuko nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Akaamua kumtoa Yesu kwanza, pakapata pengo moja. Kwa Roho Mtakatifu na Mungu wako pamoja. Pale kwenye kile kiti cha Yesu, Yesu yuko duniani. Kama alikuwa anashauriana na Yesu, kama alikuwa namna alivyokaa katika ufalme, alijishusha na yeye alijishusha, yaani akamtoa malaika kama vile anamtupa kabisa. Hebu imagine kama Yesu alipopita kwenye majaribu angefeli, angeanguka, hivi leo tungekuwa wapi? Kulikuwa na riski sana ya kumtoa mtoto wako hivi. Yaani unatoa tu mtoto wako kirahisi rahisi tu. Eh? Sasa na Ibrahim amesikia sauti ya mtoe, chukua mtoto wako peleka kwenye mlima Moria. Hata hajamshirikisha mke wake, akamchukua anakwenda. Ni riski kubwa sana hiyo, maana asingesikia sauti ya Mungu kama angemkata shingo na issue ingeishia hapo hapo. Mama yule ana miaka sijui mingapi hana, ndio amepata katoto hapo, alafu hana mwingine. Hebu niambie ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni riski kubwa sana Mungu aliyofanya kumtoa Yesu ili kwamba aje huku kwetu ili atusaidie, kwa sababu yeye Mungu anatupenda, lakini sheria yake aliyosema kwa habari ya dhambi, yeye hawezi kuwa karibu na dhambi, na lazima ifanyike kafara ili kwamba aweze kuwarudisha wanadamu tena kwake wale ambao wanamwamini. Kwa hiyo ilipasa atoe kitu cha thamani, kitu cha thamani, mtoto wako wa kwanza, mtoto wako pekee, mtoto wako pekee wa kwanza, na ndio huyo uliye naye, unamwambia umtoe, umtoe. Kumbuka Adamu wa kwanza, Adamu alishafeli, alafu anakuja Yesu, na ikitokea mfano angefeli ingekuwaje? Huo utawala wa Mungu pale mbinguni ingekuwaje? Sio jambo la kawaida. Wewe akamtoa kwa ajili hiyo. Haijatosha, kama vile haijatosha, bado wakati Yesu anaondoka anasema nitawapelekea msaidizi, akamtuma na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye ile Matendo ya Mitume 2:38, hata Matendo ya Mitume 2:38 unaambiwa kwa habari ya watu kutubu na kujawa kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana Mungu alijua kabisa kwamba pamoja na kwamba hawa watu nawapenda, hataweza kunipenda. Mwanadamu kawaida mwenye tabia ya mwili hana asili ya kumpenda Mungu. Sio, unanisikia? Note hiyo. Mwanadamu aliye na asili ya mwili hana tabia ya kumpenda Mungu. Ana tabia ya kuipenda dunia na mambo yake. Halo? Halo? Mwanadamu, sikia vizuri. Mwanadamu mwenye asili ya mwili, mwanadamu hana asili ya kumpenda Mungu. Hana hiyo asili. Asili tu inatoka kama vile una Roho Mtakatifu ndani yako. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ndio hapo unaweza kumpenda Mungu. Ndio hiyo sababu ya Matendo ya Mitume 2:38 kwamba aliamua kuachilia Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akae ndani. Akikaa ndani yako, akikaa ndani yetu, tunaweza kuona nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nakumbuka wakati Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake akiwapa sheria ya kumpenda Mungu. Sheria alisema kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Nafikiri kusoma ile Mathayo 22, 22 ngapi? 22, Mathayo 22, Mathayo 22:36.
Mathayo 22:37. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza.
Ndio.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Ndio.
Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Asante. Torati yote na manabii. Hebu soma Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5. Torati 6 mstari wa 5.
Torati 6 mstari wa 5.
Ndio.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Hey. Unaona, Yesu alichukua vile vitu vya yaani agano la kale ili kutimiza Torati, na akaeka na akakazia zaidi kwamba kwanza mpende Mungu Bwana Mungu wako, ambayo ndio Kumbukumbu la Torati 6:5, lakini pia akaendelea kushikilia hatua ya pili kwamba sasa umgeukie na jirani yako, mpende kama kuipenda nafsi yako. Haya mambo wapendwa, hayawezekani kirahisi. Huwezi kumpenda mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe. Kila siku lazima ujipendelee, na hiyo ni tabia ya mwilini kwamba lazima ujali kwamba kwanza nina, yaani niseme Mungu atusamehe, sisi sote tuna shida, sisi sote tuna tabia nyingi za kimwili tumezibeba. Ni Mungu atusaidie zitoke. Siku zote utaangalia kwanza ya kwako. Ukishashiba unakula, ukishashiba ndio unamwangalia na mwingine, je, na yule amekula, yule amekula. Ni wachache sana wanaanza kuwasaidia kuwapa wengine chakula kabla wao hajala kwanza. Ni wachache kabla ya kuimarisha kazi zao, biashara zao, eti wawaangalie wengine. Ni wachache sana. Mimi naona yani hata watu wanaosema wako rohoni, most of these people ni hivyo hivyo kwamba anaangalia upande wake kwanza umekaa sawa, alafu sasa ndio anaangalia upande mwingine. Lakini hapa ndio nasemaje? Mpende jirani yako kama wewe unavyojipenda. Lakini hatujaambiwa tuwapende, upende jirani yako kuliko unavyojipenda wewe. Hiyo Bwana hajasema. Mpende kwenye level ambayo kama tunavyojipenda. Hiyo kitu haiwezekani pasipo Roho wa Mungu kukusemesha. Ndio maana hapo Matendo ya Mitume 2:38 inasimama kwamba ameachilia Roho wake ndani yetu ili sheria za Mungu aziandike ndani ya moyo, mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu aliandike ndani ya moyo wako, ili kwamba akikwambia mpe hiyo chakula hapo unataka kula sahani ya pili, mpe mwenzako, utamsikia na utafanya, kwa sababu utalazimishwa na Roho. Mimi nakwambia kuna wakati Roho anakulazimisha kitu, hata namna ya kutembea unashindwa kutembea, hata namna ya kusema unashindwa. Ujikata kona. Mimi nakumbuka kuna siku moja kazini kwangu kuna dada nzuri niliipata, nikasema hii naitaka, nitakuwa naandika vitu vyangu na nini na nini. Nzuri kweli, kubwa na nzuri, na nimeipenda. Lakini nimeingia pale nikasikia eti nimpe mtu fulani. Nikamwangalia sasa, nimpe? Nimeinunua shilingi ngapi? Hebu niambie. Alafu nimpe. Nikawa nawaza nampaje? Ile nyingine simpe, ile nyingine kuna ile nyingine ambayo nimeweka kwenye drawer. Kwani simpe ile? Nataka kwenda kuchukua ile nyingine nimpe. Nasikia maumivu humu ndani. Naanza kukosa amani. Nikasema mbona sio dhambi, lakini mbona nakosa amani namna hii? Nikasema kuliko niteseke namna hii, ngoja nikaichukua ile dawa nikampa. Nikasikia amani. Lakini niliumia kama vile nimefanya dhambi. Kumbe Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, nikuhakikishie utatii mapenzi ya Mungu, pende usipende. Labda umkatili useme sifanyi, lakini ukitii na kuhakikishia siku zote mapenzi ya Mungu anayotaka kufanya utayafanya, pende usipende. Maana Roho wa Mungu ndiye atafanya. Ndio maana mimi nasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ni nini? Na ndio maana mimi nakuambia kuna ile Warumi 8:9b. Warumi 8:9b inasemaje? Inasema hivi: huyo ambaye hana Roho wa Mungu, hana Roho wa Mungu. Sana sana hiyo Matendo ya Mitume 2:38. Huyo ambaye hana Roho wa Mungu, huyo sio wa Kristo, huyo sio wake. Hata kama anaimba mapambio, hata kama anahubiri, hata kama miujiza inafanyika kama maji, lakini kama hana huyo Roho, basi huyo sio wa kwake. Kumbe ni wakati wa kujipima, ujue unaye Roho au huna. Ni wakati wa kujipima sasa. Ujipime, je, ninaye Roho wa Mungu au sina? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati unapoona unapenda mambo yako zaidi na zaidi, haliji wazo ndani, hauji msukumo humu ndani wa kukuambia mtu fulani mtu fulani, na unapogairi kufanya unasikia maumivu, unasikia kukoseshwa amani kama vile umefanya dhambi. Ukisikia namna hiyo, ujue Roho wa Mungu yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika Roho wa Bwana yuko wapi? Ndani. Kama hayupo, utajisikia kufanya vitu vyako mwenyewe. Nikwambia hata kumpenda Mungu, unataka kutoa sadaka, una 10,000 au 5,000 elfu ngapi, unatoa 3,000, unatoa 1,000, unataka kutoa sadaka, unasikia Ndani kukosa amani, unasikia kuna maumivu fulani. Unajua hapa nimeshakosea. Roho wa Mungu hapo ndio anakusaidia. Unasema ngoja nirudishe hii. Unatoa ile 2000. Unataka tena kutoa 2000, unasikia maumivu tena. Unasema nini? Mbona kuna shida hapa? Unasema ngoja nichukue ile 3000. Unapoitoa unasikia hiyo kukosa amani imeisha. Unajua Roho wa Mungu ndiye ananiongoza. Kwa hiyo unapotoa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, lazima ubarikiwe. Lazima uinuliwe. Lazima ufanikiwe. Amen. Ndio umuhimu wa Mungu baada ya kumtoa mwanae akasema haitoshi, hawa watu hawezi kuja kwangu, wana asili ya kibinadamu, wana asili ya kupotea. Roho wa Mungu hebu shuka ndani yao. Akaingia ndani. Huyo Roho ndiye anayekufanya ufanye kile ambacho ni cha Mungu. Ndio maana nasema shetani hatuwezi. Kama tuko na Roho wa Mungu, shetani hatuwezi. Akikuweza ni kwa sababu umemkatili Roho Mtakatifu. Maana kuna mtu anasema ya basi ya kwanza nimeshafanya dhambi ile, nimeshafanya hili na ile, Mungu anijui tena, Mungu amesha acha basi yaishi. Na Roho Mtakatifu anakaa pembeni. Sasa umeshakubali. Mimi nakwambia hata kama umefanya dhambi gani, ninakwambia hivi. Sikia kwanza, hujajileta duniani mwenyewe. Kuna mtu anaweza kanyosha anasema mimi ndio nilipanga nije duniani. Wewe umejikuta umezaliwa na familia ambayo hata hujui ikoje. Pengine ni wapagani, pengine ni wavuta bangi waliokutana pamoja, alafu wewe ukazaliwa hapo, huwezi kujua asili hiyo. Pengine mlikuwa wazazi walikuwa kwenye madisco, watu walikutana kwenye disco, ukapata mimba ikatokea, wewe ukazaliwa huko, au baba yako akazaliwa hapo, ukajikuta huko duniani, hujajileta mwenyewe. Na utakapoondoka, unaondoka tu kwa sababu umekuja na utaondoka. Hutabaki duniani, unaondoka. Sasa ni bora tu umkimbilie huyu Baba, umkimbilie huyu Mungu, kwa sababu yeye anajua atakupeleka wapi. Amekuleta yeye na yeye anakuchukua siku moja. Shetani hajakuleta duniani, hajapanga mpango wote kukuleta. Haijalishi hata kama waliingia kwenye uzinzi ukazaliwa, ile roho ni ya Mungu, si ya shetani. Cha shetani ile tendo la wale watu kukutana kinyume na mpango wa Mungu, hicho ni cha shetani. Lakini kinachotoka hapo, ni kitu kingine. Mungu anakitambua, maana ni roho yake, na hataki huyo mtu aliyetoka apotee. Angalia watu waliozaliwa kina Daudi. Daudi walizaliwa wapi? Na kina Daudi mke wa Uria huko. Ni unaweza kushangaa laini waliozaliwa ni wa ajabu, mpaka Yesu ametokea huko. Kwa hiyo ile roho haina, yani ndio maana Waswahili wanasema kitanda hakizai nini? Hakizai nini? Hakizai haramu. Amen. Sisemi watu wa kazini huko walete watoto. Mimi siko huko. Mimi nasema hivi kwa habari ya roho ni Mungu anavyoijali. Sasa kwa hiyo hukujileta mwenyewe, umeletwa na Mungu. Kama umeingia hapo katikati ukavuruga ukadondoka, nyanyuka tena, nenda kwa Mungu huyo huyo. Haijalishi mara ngapi, Mungu akiona una hamu ya kumtafuta, anasema acha mtoto wangu nimsaidie. Biblia inasema mwenye haki aliye na Yesu anaweza kaanguka hata mara saba, lakini bado kuna kuinuka tena. Mimi nakwambia hata mtoto wako kama aliwahi kuokoka, aliwahi kupokea mbegu ya Mungu, alafu akakua, akaanza maisha yake, akaingia huko mtaani, akaanza mara avute bangi, mara afanye hivi. Kuna siku tu hiyo mbegu huko ndani itamla na atainuka, atasimama. Ili mradi tu anapata neema ya kuja kwenye hekalu au kwenye kusanyiko. Kuna siku Roho wa Mungu atasema naye, atamsaidia, atarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nini ninachosema hapa? Ninachosema hivi, rudi kwa Mungu. Hata kama unajua umechanganya mambo, rudi kwa Mungu. Usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu. Usiseme yametoka nimkimbilie shetani. Shetani ana raha za muda mfupi, lakini baada ya muda ni kitu kingine. Upendo wa Mungu unaitwa agape, unakuvuta, unakwambia njoo. Hata kama umekosa njoo, bado nafasi ipo. Yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Haijalishi ni nani, mpagani, haijalishi ni dhehebu gani, lakini yeye sifa moja ya Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye. Anakupenda upeo, anakupenda upeo, anajitoa kwa ajili yako. Amekubali kumpoteza mtoto wake wa kwanza kwa ajili yako wewe. Alikubali kumwachia Roho Mtakatifu akae huku duniani, akae na wewe. Yaani pale mbinguni sasa hivi ni Yesu na Baba ndio wako pale. Hapa duniani Roho Mtakatifu ndio yuko kazini.
Yuko kazini. Ndio maana ukifanya makosa hata kama hujaokoka, Biblia inasema neema ya Mungu imefunguliwa, imeachiliwa. Imeachiliwa. Kukataa ubaya wa kila namna. Kwa hiyo Roho wa Mungu amebeba package ya Baba, amebeba package ya Yesu, ameleta kwako ili tu uyafanye mapenzi ya Mungu. Ndio maana huyu Roho yupo hapo kwa ajili hiyo. Sasa na Matendo 2:38. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie kitu ambacho nakiona cha tofauti ambacho tunamhitaji kweli Mungu atusaidie. Sema amina. Sema amina kubwa sana. Tunahitaji Mungu atusaidie. Atusaidie. Unajua, mimi naona Mungu ni mfanyabiashara pia. Pamoja na kwamba anatupenda lakini ni businessman. Sema Mungu ni mfanyabiashara. Sema Mungu ni mfanyabiashara. Sema Mungu ni mfanyabiashara. Hataki hasara. Hapendi hasara.
Hapendi hasara.
Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Anapoachia roho wake ndani yako, na unajua unaye roho, alafu anakupa maelekezo vitu vya kufanya, alafu ufanye. Na anaona mtoto wake anapata hasara, inamuuma sana. Maana Mungu hajawahi kuanza jambo lake likashindwa. Mungu hajawahi kuanza huduma yake ikashindwa. Unajua, ninajaribu kuangalia kwa mfano kanisa letu mahali lilipoanzia. Nikiangalia wakati lilipoanzia nyumbani kwa mtumishi akiwa na rumu hizi mbili, likaja likaenda hapo kwenye mabanzi. Tunaenda kanisani watu 8, watu 6. Mtu mwingine akiangalia atakata tamaa. Tukaendaenda kidogo pale, jamaa wakauza ile plot. Tukawa tumepata mahali hapa. Tukakaa hapa, tukajenga hapa. Nakumbuka siku ambayo askofu anajenga kabla hajaanza hapa tulijenga madhabahu. Na hiyo siku mimi sikuwa mshirika wa hapa kipindi hicho. Lakini aliniambia atajenga madhabahu, mimi nikaja. Akajenga madhabahu kwa hapo hapo nyuma. Tukaendelea kanisani, tukatafuta karatasi ya nylon tukaweka juu. Mvua ni ya kwetu, upepo ni wa kwetu, vumbi la kwetu na nini, tukakaa. Mwisho tukapaua. Lakini ukiangalia kazi ilikuwa inaenda, mtu mwingine unakata tamaa. Lakini kazi ambayo ina mkono wa Mungu haifi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu haifi. Kwa hiyo usijaribu hata siku moja kushindana na kazi ya Mungu. Ukiamua, ukifikia hatua ya kuanza kunyoosha kidole kazi ya Mungu, utaishi. Mungu yuko tayari hata, yani haijalishi, anaweza kaua hata mtu kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Kama aliua wale wengine akapiga upofu, wengine ni nani, wale wachawi wale, wakina Ba Yesu, Wakora na wengine Kora, akaua watu wengi, bonde likaingia likawameza kwa ajili tu kuna watu wamesimama kuharibu kazi ya Mungu. Nakumbuka habari za Kora na wakati wa Musa, jinsi ambapo wale waliomkimbilia Musa wakawa salama, wale waliomkimbilia Kora mtu wake, watu wote wakafukiwa chini wakafa. Kwa hiyo nataka kuniambia Mungu, kwani wale watu si wa Mungu? Si Mungu si wa Mungu wale watu pia? Lakini anapofikia hao watu wanapotaka kuua kazi ya Mungu na kuondoa kusudi la Mungu duniani, Mungu anawaondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ni tayari watu wamemkataa kumsikia Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anakuambia acha hii njia unayoenda nayo mwanangu mbaya, wacha, utaki. Acha haya maneno unayoongea, utaki. Roho Mtakatifu amesema sana na unatubu. Kesho ukiamka asubuhi unasikia mtu mwingine anasema hivi na wewe unasema. Unatubu tena hivyo hivyo. Lakini itafika hatua Mungu akiona unaharibu kazi yake, anakufinish kama swali anavyosema, anakufinish, yani anakumaliza. Mungu ni businessman, ni mfanyabiashara, hakubali kazi yake ishindwe. Na hataki mtoto wake aonewe. Yuko tayari, yeye amesema nitatoa watu kwa ajili yako. Yaani yuko tayari atoe watu, haijalishi watagongana vichwa, haijalishi watakufa, lakini kwa ajili ya wewe uwe salama, atainua watu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mfanyabiashara. Na unajua anafanya biashara, anaangalia. Kwa mfano, mimi ni mtoto wake. Amenipa Roho Mtakatifu, amenipa na Yesu, amenipa kazi, amenipa biashara. Sasa Mungu anaangalia huyu mtoto wangu, nini kinatoka kwake kunisaidia? Badala ya kutoka upendo, badala ya kutoka kutetea kazi ya Mungu, badala ya kutetea kwa kutoa fungu la kumi na sadaka inazompa kama anapokumbuka Mungu, wewe unakuwa mpinzani, wewe unakuwa mwiba, wewe unakuwa Kora.
Kuacha bwana. Lazima ataamuru bonde likumeze. Linakumezaje? Magonjwa. Utapata disappointment nyingi tu. Utapata ajali. Kuna vitu kama hivyo anavisababisha vinatokea na hakuui mapema. Anakupeleka stage ya teso la kwanza, ukigundua ukitubu umepona. Anakupeleka ya pili, ukishtuka umepona. Itafikia kwa sasa huyu hafai tena, sasa na mtoza ushuru, achana naye. Sasa unapita mahali, by the time unagundua nimekosea, umeshakufa au? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapomimina roho wake kwetu na anavyotusaidia na anapokuwa maisha unayoishi mazuri, anataka aone, je, yeye anakufaidi namna gani? Mungu anataka kuona wewe anakufaidije? Kwa mfano mimi nikimuuliza mke wangu, hivyo unanifaidije mke wangu? Muulize. Anaweza kaa na vitu vingi kusema, nakufaidi hiki, nakufaidi hiki, nakufaidi hiki, nakufaidi hiki. Ana kitu cha kusema. Si mke wangu. Sina mtunza ni mke wangu, sio? Lakini kuna vitu ambapo mimi nikiangalia na vifaidi kwake naona hiki na hiki ni muhimu. Kwa hiyo sihitaji aondoke kwangu. Hata kiondoka, hata kitafuta wanawake 100, hawezi kuchukua nafasi ya mke wangu. Kwa sababu nafasi yangu anaijua, mimi najua ninachopata kwake. Niko tayari kama mtu ataingilia nipambane hata niweke watu 20 ndani kwa ajili yake tu, ili kwamba mtu asimguse. Kwa sababu mimi najua raha yake iko wapi, iko kwake. Ananijua, anajua udhaifu wangu, anajua nikikasirika, anajua nikiumwa, anajua mapito yangu yote. Kwa hiyo hawezi kulingana na mwanamke mwingine hata angekuwa yuko kama lulu. Kwa hiyo niko tayari ikiwezekana nitoe watu, yani hata kama ni kuhonga watu, kuna watu wanasumbua, wakamata wawekwe ndani ili tu wamwache awe na amani. Si ndio? Na Mungu wetu ndivyo alivyo. Yuko tayari atoe watu, yani hata majambazi yainuke, yamkamate mtu njiani, yamshughulikie sawa sawa. Kwa sababu gani? Anamtesa, anamtesa. Anamtesa Baba Jonas. Kwa hiyo Mungu anatoa hata majambazi, majambazi kabisa, anawaamuru waende. Kama yeye Mungu aliwahi kuamuru, si nani yule mnyama alikutana na yule nabii akamrarua njiani. Kamrarua. Anaweza akafanya chochote anachoweza kufanya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka aone, je, anakufaidi vipi? Hebu kaa tufunge macho yako nikuulize, funga macho yako kila mmoja. Funga tu macho. Funga macho. Ukiambiwa funga macho, funga. Si ajabu kafunga funga na kufungua tu hapa tumeshanyakuliwa utajuaje? Wewe unatazama unashangaa watu wananyakuliwa unabaki. Wewe funga macho yako. Hebu tafakari maneno haya. Hebu angalia sehemu ambayo Mungu anakufaidi. Mungu, wewe unanifaidi kwa hili na hili na hili na hili. Tafakari eneo ambalo yeye Mungu anakufaidi. Hata anasema ase mwanangu huyu, huyu mwanangu, huyu ni mtoto wangu. Huyu ni kama Daudi. Hebu tafakari ni tafakari upande wako. Mungu anakufaidi vipi? Alafu ukimaliza kusema Mungu anakufaidi vipi, urudi upande mwingine. Je, mimi namfaidi Mungu kwa namna gani? Ni kipi cha kushuhudia? Sasa ukiona kwamba hakuna eneo ambalo Mungu anaweza aka-appreciate akasema, oh, asante, huyu ni mtoto wangu, ujue una upungufu na unahitaji kubadilika. Fungua macho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri hapo ni somo la kutosha kabisa. Umeshatafakari ni eneo gani ambalo unamfaidi Mungu. Ngoja nikwambie, hapa ni kwenye nyumba ya Mungu. Huwezi kusema mimi nampenda Mungu sana wakati nyumba yake iko katika hali ya ukiwa. Huwezi kumpenda Mungu sana wakati unaona familia ya mtumishi haijakaa sawa, kuna vitu havijakaa vizuri. Huwezi kusema yani kuna vitu vingi ambavyo unaona kabisa haviko sawa na mimi ni sehemu yake. Unachukua hatua gani? Hebu angalia kwa mfano hicho kipato unachokitoa wewe. Angekuwa ni ndugu yako ambaye ana shida, hiyo sadaka unayotoa, ukisema Mungu akisema leo hiyo sadaka usinipe mimi, naomba ukaangalie mtu ambaye unampenda kupita kiasi moyoni mwako. Leo acha usilete madhabahuni, chukua hii sadaka, nenda kampe mtu ambaye ni wa heshima sana kwako, yaani hii labda mwajiri wako. Mwambie, uende kwenye bahasha, mwambie mwajiri wangu, nimekaa nikawaza nikupe, sina cha kukupa, hebu chukua hii zawadi.
Kama unafikiri kwamba huyo tajiri yako ataipokea alafu atakushangilia aseme jamani kuna mtu hapa sio ajabu huyo hapo. Kama unafikiri itakuwa hivi, basi umeshi. Maana Mungu ni zaidi ya huyo tajiri yako. Sina nini ninachosema. Nimesema hivi, sikia vizuri. Sadaka ile ambayo nataka kumpa Mungu leo, Mungu akasimama akasema, na nawashukuru sana wanangu kwa kunipa sadaka, lakini leo nataka umpende jirani yako unavyojipenda mwenyewe. Sasa chukua hiyo sadaka yako, chukua hiyo sadaka weka kwenye bahasha nzuri, alafu ibebe moja kwa moja, kampe mtu ambaye unamheshimu sana kwenye maisha yako, mtu ambaye unampenda sana kwenye maisha yako. Naomba ukampeleka kwenye bahasha, usiandike ni kiasi gani, kampe. Alafu ukishampa tuone kitakachotokea. Kwa hiyo ukachukua bahasha yako, ukatafuta nani unayempenda, kama ni mkeo, kama ni mtoto, kama ni tajiri yako, kama nani au mwajiri wako, unampelekea, unamwambia nimeona hii ndio kitu nakupa kwa siku ya leo, hebu chukua hii. Maana unapomtolea Mungu, hebu jione kwamba hapa duniani hakuna mtu mwingine yote anayempa Mungu hiyo sadaka, ni wewe peke yako. Na Mungu anategemea hiyo sadaka yako afanye kitu fulani. Usiseme kwa sababu tuko wengi hapa, kila mtu akitoa 5 5, elfu elfu na mbele ya Mungu ni tunaenda binafsi binafsi. Kwa hiyo unapopeleka unapeleka kama wewe na hili kanisa, kama hamna mtu yeyote, ni mimi peke yangu napeleka hii sadaka na mpa Mungu ili afanye nayo kazi. Je, Mungu ataipokeaje? Yule tajiri uliyempa hiyo sadaka, huyo mwajiri wako ameipokeaje? Na baada ya hapo atafanya nini? Jamani, naeleweka? Inaingia ni msumari. Leo ni msumari. Naamini kabisa kuanzia leo mabadiliko makubwa yanaenda kutokea. Kwamba utaona ni wewe peke yako kwenye kanisa hili na unaenda kumpa Mungu sadaka ili afanye nayo kazi. Nimpe ngapi? Yaani utakuwa unawaza wiki nzima, kama kesho naenda kwa Mungu Jumapili, Mungu nifanye nini wiki? Nipe hela. Nitengenezee mazingira Bwana nipate hela. Mungu atakutengeneza mazingira upate hela kwa sababu unataka kumpelekea kitu cha maana. Amen. Ehe. Kama rafiki yako unampenda, huwezi kumpea hiyo ndio unayotoa hapa. Rafiki yako unayempenda kama unavyopenda unavyojipenda mwenyewe. Na kwambia hiyo hela unayonipa hapo, huwezi, lazima utaambiwa mimi sipeleki. Kwa sababu nikipelekea hii atanidharau. Nikipelekea hii tutavunja uhusiano wetu. Sasa kwa nini huwezi kufikiria kwamba kwa Mungu nikipeleka hii, Mungu naweza kuvunja uhusiano wangu na yeye wa kunibariki? Eh? Kwa nini unamtafutia hela ambayo imerudi dukani baada ya kununua mkate? Naomba tusimame. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hilo ni somo nililiingiza kidogo ili kwamba uone nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kuna vitu vya kuzingatia sana. Nimesema ukiwa na Roho Mtakatifu kuna mambo utayaona yanatendeka tu, wala hutayalazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, naomba unisomee ndani wa Galatia 5:21 na mwingine anisomee Galatia 5:17. Ukiwa na upendo wa Mungu, maana Mungu ni pendo. Ukiwa na upendo wa Mungu utazalisha matunda yanayofanana na Mungu, si mwanadamu. Hebu nisomee, anza 17 kwanza.
Galatia 5:17. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Endelea.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
Nenda taratibu, soma taratibu, soma taratibu.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Sasa haya aliyosema watumishi, haya aliyosema, hiyo ni ishara ya kwamba pendo la Mungu haliko ndani yako. Na kama pendo la Mungu haliko ndani yako, Roho Mtakatifu ni roho wa upendo, hayuko ndani yako. Hiyo Matendo ya 2:38 haiko ndani yako. Kwa hiyo ndio maana hivyo vitu vinatokea.
Yamkini ulikuwa umeshampokea Yesu ukajazwa Roho, lakini kwa sababu ulimkatili Roho ukakataa kutii sauti, basi matendo haya yameachiliwa ili kudhihirisha kwamba huna Mungu. Na kama huna huyo Roho, kama inavyosema Warumi 8:9b kwamba wasio na Roho wa Mungu hawawezi kuirithi mbingu, kama inavyosema. Sasa naomba usome hiyo 5:21.
Kuanzia 21, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ishara ya mtu ambaye anaye Roho wa Mungu ndani, ambaye anayo pendo la Mungu. Pendo la Mungu liko ndani. Huwezi kuwa mvumilivu, kuna vitu huwezi kuwa mvumilivu kabisa. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu unapewa neema ya kuwa mvumilivu, wala haikusumbui wala haikuumi, kwa sababu yuko anayefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na hiyo roho, upendo wa Mungu ndani, habari ya kumtumikia Mungu, habari ya kujitoa kwa ajili ya wengine, hutaona kwamba unasumbuliwa, hutaona kwamba unaonewa, kwa sababu ya pendo la Mungu liko ndani ambalo linamiminwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Biblia inasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo upendo wa Mungu ukiwa ndani, Roho wa Mungu inakuwa yuko ndani. Huwezi kusema mimi nina upendo wakati Roho wa Mungu hayuko ndani. Roho wa Mungu akiwepo analeta pendo. Lile pendo linakupa uvumilivu hata mtu akifanya kosa. Kwa mfano hata nyumbani kuna kitu ulikuwa unataka labda mkeo akuletee pale mezani, au akaongeza chumvi sana kwenye chakula, au labda kitu fulani, au chakula hakikuiva vizuri. Ghafla tu, kama huna Roho wa Mungu, huwezi kuwa na upendo, huwezi kuwa na uvumilivu, huwezi kumstahi. Utaweza kumchemkia mbele ya watoto. Useme wewe sasa chakula gani hiki? Toka, unakiacha kile chakula unasema mimi sili chakula hiki hapa. Au unaanza kufoka, au unaanza kutukana. Chochote inaweza katokea. Hii ni ishara kwamba Roho Mtakatifu hayupo na pendo la Mungu sasa halipo. Kwa hiyo unaweza ukamsema mtu vibaya, unaweza ukamsema, ukamuonya, ukamwambia, lakini haisaidii kwa sababu hana pendo la Mungu ndani. Na kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani. Yeye anayeleta pendo la Mungu kwa mtu hayupo. Haleluya.
Amen.
Ninasema nini asubuhi ya leo watumishi? Ninasema nini asubuhi ya leo? Nafasi, nina vitu viwili nataka niviongee. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni uamuzi wako ukubali au usikubali. Ni uamuzi wako kumkubali Roho aingie ndani ili akusaidie kwenye kufanya mambo haya. Na ni uamuzi wako sema mimi simtaki Roho Mtakatifu, ninajitaka mwenyewe, naenda mwenyewe, naongozwa na sheria ya baba yangu au na sheria ya mama yangu au naongozwa na sheria ya mababu na mababu. Mimi sipendi, sitaki mambo ya upendo upendo. Maana upendo inamfanya kuwa fukara, maskini. Unaweza kujitetea unavyoweza kujitetea, lakini kwamba kama huna huyu Roho wa Mungu, upendo wa Mungu hakuna. Roho akiwepo ndani yako, utamtolea Mungu, hutalazimishwa. Utaingia kwenye maombi, hutalazimishwa. Matatizo yakija au ugomvi chochote, Mungu atakupa hekima ya kutoka, hutapigana, hutagombana. Kuna mtu nyumbani kwake ameokoka, lakini kila siku lazima matusi yatoke, kila siku lazima maneno yasikike, message zinazoandikiwa ni za matusi. Yaani huyo, lakini anasema Bwana Yesu asifiwe na anaombea watu na nini, lakini roho hayuko ndani. Ni karama alishapokea, na Mungu akikupa karama hakunyang'anyi. Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto. Akishakupa, kama mvua imetoka imenyeshea mahindi ya kadhaa, hahangaiki. Utabakia hapo hapo, hutakuwa kiroho, lakini miujiza inafanyika, unaombea watu wanapona na nini, lakini huna huyo roho wa Mungu ndani. Ndio maana nasema kama huna huyo roho mbinguni hutakwenda, hata kama una watu 1000 hata 20,000, kama hiyo roho ya Mungu haiko ndani, hiyo ya upendo, Ndio maana nasema watu hao utawatambua kwa matendo yao. Utawatambua kama wana roho wa Mungu, utajua. Maana utaona upendo wao, utaona utumishi wao, utaona kujitoa kwao, utaona kusaidia watu, utaona namna ambapo wanajitoa bila manunguniko. Wakipata hasara kwa sababu wamefanya hivi, hata nungunika. Sasa na mzazi, hata mtoto awe vipi, hata akikupa hasara, huwezi ukaa ukanungunika wala kumtangaza. Inakuwa ni sumu yako, umenyamaza naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na roho wa Mungu, ukiwa na roho wa Mungu, una uvumilivu, unapenda kuwatumikia watu, unapenda kuona watu wanaokolewa kama ilivyo nia ya Kristo. Unapenda kuona huyu mtu hivi, ngoja nimshuhudie, ngoja niseme naye, labda atamkubali Yesu leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anaye roho wa Mungu. Yaani unaweza kuwa kama kiherehere, yaani mimi nakumbuka kuna kipindi fulani na Mungu alete tena hiyo roho. Unakutana mtu njiani humjui, unamsimamisha kama vile mnaongea biashara, anakusikiliza, anataka kukuambia sikiliza tunachokuambia. Mimi nakwambia habari za Yesu ambaye amefanya 1 2 3, anakusikiliza, akikusikiliza, tayari mtu mwingine anaokoka hapo hapo. Mwingine yaani kuna namna ambapo unakuwa na kiherehere, unakuwa na ile hamu ya kutaka kuona kila mtu ana hizo habari unazo wewe. Je, hii nafsi isiende jehanamu? Mimi sitaki niende jehanamu. Na hii sitaki iende jehanamu. Kwa hiyo ngoja niseme nayo. Akikataa pote ya kokote, kwani mimi ndio naokoa? Akataa sikala, lakini nimesema naye. Unaenda kwa mwingine, unaenda kwa mwingine. Unasema jioni hii ngoja nitembee kwa miguu, niende mpaka pale juu. Kuna watu nitakutana nao njiani. Na wasimamisha naongea nao. Na simamisha huyu mtu naongea naye. Habari ndugu yangu. Hebu karibu. Na umekaa smart, sio umevaa makarakamba ovyo ovyo mpaka mtu anasema unataka kumuomba pesa. Unakuwa smart. Kaa smart, vaa vizuri wewe umekaa vizuri, kama ni mama gauni nzuri, kama ni baba kaa vizuri, onekana mtanashati, si ndio bwana? Onekana mtanashati kama vijana wangu wawili hapa. Onekana mtanashati kabisa. Kama watu simama hapa mbele yangu. Ongea na mtu anajua ile jamaa, au kama una gari, simama tu. Alafu muite ongea naye kidogo. Na hasa kama una wale wa mama na wengine wa dada, wakiona umesimama ukimuita njoo, anatarajia labda hapa na si na, labda kuna mambo mengine hapa. Ongea naye. Ongea naye mbili matatu. Mtashangaa anakubali Yesu. Sio kila mtu anayemwita kwenye gari anataka mahusiano ya ajabu ajabu, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alete roho ya kutamani watu waokolewe, watu wamjue. Ile nia ya Kristo ikae ndani. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni kwa nguvu ya Yesu, ni kwa nguvu za Mungu zinasababisha umsaidie, useme na mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ni kumpenda jirani yako unavyojipenda mwenyewe. Upendo wa kwanza ni nafsi ya mtu kuokolewa, nafsi ya mtu kumjua Mungu. Amen. Umeshamaliza kwa Mungu kwa kumtolea na nini, lakini nafsi ya pili, je, ni watu wangapi leo umeongea nao mwaka huu au mwezi huu?
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Muda wetu umeisha. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako.
Nimesikia maneno yako.
Nimesikia maneno yako.
Haya maneno yamenihukumu.
Haya maneno yamenihukumu.
Kuna maeneo mengi siko sawa, siko vizuri, nimepotea, nimepishana na wewe, nimepishana na Roho Mtakatifu, nimekuwa si mtii kwake.
Kuna maeneo mengi siko sawa, siko vizuri, nimepotea, nimepishana na wewe, nimepishana na Roho Mtakatifu, nimekuwa si mtii kwake.
Ee Yesu, naja kwako, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani.
Ee Yesu, naja kwako, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani.
Bwana Yesu, ninajua kabisa nina uwezo wa kukupenda na uwezo wa kukutolea, maana umenibariki sana.
Bwana Yesu, ninajua kabisa nina uwezo wa kukupenda, nina uwezo wa kukutolea, maana umenibariki sana.
Nipe roho wako, nipe nia yako, nipe pendo lako, kisha pendo lako ndani ya maisha yangu.
Nipe roho wako, nipe nia yako, nipe pendo lako, kisha pendo lako ndani ya maisha yangu.
Sitaki kuwa mtu wa kawaida, natamani afanye mapenzi yako.
Sitaki kuwa mtu wa kawaida, natamani afanye mapenzi yako.
Nikupende wewe kwanza, nimpende na jirani yangu kama nafsi yangu, na haiwezekani kwa nguvu zangu, kwa akili zangu sitaweza.
Nikupende wewe kwanza, nimpende na jirani yangu kama nafsi yangu, na iwezekane kwa nguvu zangu, kwa akili zangu sitaweza.
Namuhitaji Roho, namuhitaji Roho, maana Roho wako amebeba nia yako, amebeba makusudi yako, amebeba uzima wako.
Na kuhitaji Roho, na muhitaji Roho, maana Roho wako amebeba nia yako, amebeba makusudi yako, amebeba uzima wangu, nami namuhitaji sasa, ili niwe na nia ya Kristo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Nami namuhitaji sasa, ili niwe na nia ya Kristo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Nakuhitaji, nakuhitaji, na Roho wako namuhitaji.
Nakuhitaji. Na Roho wako namuhitaji. Alete mabadiliko, alete ufufuo, alete upendo, alete uzima, alete nguvu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Alete mabadiliko, alete ufufuo, alete upendo, alete uzima, alete nguvu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Weka wivu ndani yangu, weka wivu ndani yangu, wa kupenda mapenzi yako, wa kufanya mapenzi yako.
Weka wivu ndani yangu, weka wivu ndani yangu, wa kupenda mapenzi yako, wa kufanya mapenzi yako.
Weka wivu ndani yangu, wa kuona watu wanaokolewa, wa kuona watu wanaponywa, wa kuona watu wanafufuliwa, wa kuona watu wanawekwa huru.
Weka wivu ndani yangu, wa kuona watu wanaokolewa, wa kuona watu wanaponya, wa kuona watu wanafufuliwa, wa kuona watu wanawekwa huru.
Weka wivu wako ndani yangu, niwe mtumishi wako, niwatumikie watu kuliko kujitumikia mwenyewe, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Weka wivu wako ndani yangu, niwe mtumishi wako, niwatumikie watu kuliko kujitumikia mwenyewe, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu omba hayo maneno ndani yako, mwambie Mungu afanye kitu. Mwambie Mungu, niko tayari, fanya kitu ndani yangu, fanya kitu ndani yangu, leta uamsho ndani yangu, ruhusu roho wako, roho wako wa kutoa, roho wako wa kupenda, roho wako wa kufufua, roho wako wa kuleta watu kwa Yesu. Oh, roho wako anipe wivu wako. Mwambie Bwana, hebu leta wivu wako, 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 leta wivu wako. Mwambie Bwana akupe wivu, mwambie Bwana akupe wivu. Mungu akikupa wivu wake hutamkosea. Mungu akikupa wivu wake hutamtenda dhambi.
Pendo lako likatembee ndani yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu akikupa wivu wake hutamkosea. Mungu akikupa wivu wake hutakata tamaa.
Asante kwa ajili ya pendo lako mfalme wetu.
Mungu akikupa wivu wake utaona uchungu mtu akifa hajaokoka, mtu akifa hajampa Yesu maisha.
Asante kwa ajili ya pendo lako mfalme wetu. Asante kwa ajili ya namna ambavyo umetufundisha siku ya leo.
Akikupa wivu wake utatamani watu waokolewe, utatamani watu waokolewe, utatamani amani ya Mungu itawale, utatamani nyumba ya Mungu ikae vizuri, utatamani kuitengeneza nyumba ya Mungu, utatamani kuwaombea watumishi, utatamani kuwaombea wachungaji, utatamani kuombea nyumba za watumishi.
Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anaenda kuja ndani yetu, ambaye anaenda kutembea ndani yetu, kutusaidia kutembea katika yale maneno ambayo Mungu umeyakusudia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako isitupungukie mfalme wetu, neema yako isitupungukie mfalme wetu, tukaweze kuwapenda wengine kama nafsi zetu katika jina la Yesu.
Mungu akiweka wivu wake ndani, oh, maisha yako yatabadilika, msingi mzima utabadilika. Oh, rabo tatarabo masatara, sema na Bwana, sema na Bwana, mwambie kiu yangu ni hii, kiu yangu ni hii, nilione pendo lako ndani.
Asante maana Mungu, pendo lako linaenda kutembea ndani yetu katika jina la Yesu, tunaenda kukutumikia ile neema yako katika jina la Yesu.
Kiu yangu ni hii, nione utumishi wangu. Kiu yangu ni hii, watu waokolewe, watu waokolewe, watu waokolewe. Kiu yangu ni hii, nisikutende dhambi.
Asante kwa ajili ya upendo ule mkuu ambaye Mungu umetuonyesha asubuhi ya leo.
Kiu yangu ni hii, nitembee kwenye njia zako.
Tukupende Bwana Mungu wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kiu yangu ni hii, nisimame kwenye zamu yangu. Oh, rabo woshika ripa santa rabo koria baba rineme sete rebebe oria pashenta koria baba mosoto mosikirika rabo moshika masitiria baba saya mayato robo shiki mesete rebe sikiria baba boya boya boria bashando torobo rato robo sika sokorobosika.
Asante maana umetuongoza mfalme wetu. Asante maana umetusaidia mfalme wetu, tukawapende jirani zetu katika jina la Yesu, tukawapende mfalme wetu. Oh, katika jina la Yesu tunaomba Roho Mtakatifu Mtakatifu akatusaidie katika kutembea akatusaidia katika kupenda kwetu.
Mwambie Bwana, kiu yangu ni mali zangu zikutumikie.
Oh, tukawe wanaopenda nafsi zetu.
Kiu yangu ni mali zangu zikutumikie.
Oh, tukawe watu wa kuwaleta watu mbele zako, tukawe watu wa kwenda kuwaleta watu kuendelea kukutumikia wewe katika jina la Yesu.
Kiu yangu ni watoto wangu wakutumikie. Kiu yangu ni mimi mwenyewe nikutumikie. Kiu yangu ni mimi niyafanye mapenzi ya Mungu.
Asante maana ukituongoza mfalme wetu.
Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, maana hapa lazima Bwana afanye kitu, lazima Bwana afanye kitu, lazima Bwana afanye kitu, lazima huruma za Bwana zipite, lazima huruma za Bwana zipite, lazima huruma za Bwana zipite.
Asante maana utatuongoza mfalme wetu. Asante maana utatuachilia Roho wako msaidizi, Roho Mtakatifu akasaidizi ndani yetu, akatusaidie ili tukaweze kuwapenda wengine katika jina la Yesu.
Roho moshikilia baba repesete rebesikiria babasika.
Asante maana Roho wako Mtakatifu anaenda kutusaidia kuweza kuwapenda wengine kama ulivyotuonyesha ile pendo lako.
Haya ni mapenzi ya Mungu wewe kuja duniani. Haya ni mapenzi ya Mungu mimi kuja duniani, niyafanye mapenzi ya Mungu, niyafanye makusudi ya Mungu, niyafanye mapenzi ya Mungu.
Oh, katika jina la Yesu, mpaka ukamtoa mwana wako wa pekee, ili Mungu kila aminiye aweze kurithi ufalme wa milele katika jina la Yesu.
Sura ya Mungu ikae ndani yangu, sura ya Mungu ndani yangu, nione kama Mungu anavyoona, nione Mungu anavyoona, nipende kama Mungu anavyopenda, nitumike kama Mungu anavyopenda.
Asante maana Mungu unaenda kutusimamia.
Oh, sura ya Mungu.
Asante maana Mungu unaenda kuuisha mioyo yetu.
Mwambie Mungu, niko tayari kuvaa sura yako. Mwambie Mungu, naomba univalishe sura yako.
Asante maana Mungu unaenda kuuisha nafsi zetu tena.
Nivalishe tabia yako, nivalishe tabia yako, nivalishe tabia yako, nivalishe tabia yako.
Oh, ni katika jina la Yesu. Oh, asante kwa kutuisha nafsi zetu tena katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, nivalishe pendo lako, nivalishe kujitoa kwako.
Asante maana Mungu, pendo lako linaenda kutenda ndani yetu.
Eria baba shato masoto robo bayata bayata robo chanda ndada baba repese terebebe sekerebesika.
Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Mungu akusamehe, maana muda mwingi umepoteza kwa ubinafsi, kwa mambo yako mwenyewe.
Asante maana unaenda kuona siku ya leo, ukitusaidia tena, ukitusaidia tena, ukitusaidia tena, Roho wako Mtakatifu anaenda
Mwambie nipe tena nafasi, give me nafasi, give me another chance, give me another opportunity. Oh, and I will make use of it. Hey, give me another opportunity.
Give me another chance. Oria pachende besika.
Katika jina la Yesu.
Besete rebesingiria baba.
Tukaende kuwa kama lile kanisa la mwanzo.
Reta moshete. Besete rebeseka.
Lile kanisa la mwanzo Roho alikuwa akiongezeka siku hadi siku kwa ajili ya ule upendo waliokuwa wakiwaonyesha wengine.
Mayatorobo. Borobo sika. Mwambie Bwana komboe, nyakati zimepita. Muda umepita. Wakati umepita. Ni wakati, ni wakati, ni wakati, ni wakati.
Oh, kama ulivyotufundisha kwenye ile Matendo ya Mitume 2, namna ambavyo kanisa la mwanzo lilikuwa baraka kwa wengine.
Ripo sotorobo siria basaka. Ripa shandanda rabasika. Katika jina la Yesu. Hebu nyanyua mikono yako kwa Yesu. Mwambie Bwana, sasa na Matendo 2:38.
Sasa na Matendo 2:38.
Ninajua kuna mahali nilipoteza roho.
Najua kuna mahali nilipoteza roho Na pendo la Mungu likapotea.
Na pendo la Mungu likapotea. Sasa Bwana, kama ilivyoandikwa, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Sasa Bwana, kama ilivyoandikwa, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bwana, kama ulivyosema, huwezi kumnyima mtu Roho Mtakatifu.
Bwana, kama ulivyosema, Huwezi kumnyima Roho Mtakatifu
Anayekuomba kwa dhati, anayetamani mabadiliko kwenye maisha yake, Umesema utampa.
anayekuomba kwa dhati, anayetamani mabadiliko kwenye maisha yake. Umesema utampa.
Na leo nakuhitaji Roho Mtakatifu.
Na leo nakuhitaji
Roho wa mabadiliko.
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 Njoo kwangu.
Njoo kwangu.
Roho wa upendo wa Mungu.
Roho wa upendo wa Mungu.
Njoo kwangu.
Njoo kwangu.
Miminika kwangu.
Miminika kwangu.
Njoo.
Njoo.
Niko tayari, njoo.
Niko tayari, njoo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Niko tayari.
Niko tayari.
Kwa Roho wako.
Kwa Roho wako.
Kunitengeneza.
Kunitengeneza.
Kunijaza.
Kunijaza.
Kuniletea mabadiliko.
Kuniletea mabadiliko.
Ya upendo wa Mungu.
Kwa upendo wa Mungu.
Ya sura ya Mungu.
Ya sura ya Mungu.
Ya pendo la Mungu.
Ya pendo la Mungu.
Ya nia ya Kristo.
Ya Ya nia ya Kristo.
nia ya Kristo. Ya nia ya Kristo.
Ya nia ya Kristo.
Roho wa mabadiliko.
Roho wa mabadiliko.
Roho wa ufufuo.
Roho wa ufufuo.
Roho wa ufufuo.
Roho wa ufufuo.
Njoo.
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 Asante Yesu.
Asante
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ng'ang'ana mwenyewe. Mungu ni wa binafsi. Mungu ni wa mtu binafsi. Usiangalie wengine. Mungu ni wa mtu binafsi. Anaona mwenye kiu, anaona anayetaka kuleta matunda. Na waambia hivi, kama huyo roho wa Mungu huna, mbingu hutakwenda, mbinguni huendi. Kama huna roho wa Mungu, utaisikia mbingu kwa watu, wewe hutakwenda. Kwa nini? Huna roho huyu. Muombe, ng'ang'ana, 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 mwambie Bwana, mimi sitoki hapa mpaka nimempata roho, mpaka umenitia muhuri. Mwambie Bwana, mimi sitoki, mimi sitoki. Hata nilikuwa kanisani peke yangu, sitoki hapa mpaka umenitengeneza. Asante Yesu, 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 asante. Ng'ang'ana, ng'ang'ana kabisa, ng'ang'ana mpaka umguse roho, ng'ang'ana mpaka umfili roho, ng'ang'ana mpaka umsikie roho, ng'ang'ana, mwambie Bwana, mimi nataka mabadiliko, mimi niko tayari Bwana, nisaidie, siwezi kwa nguvu zangu, nataka, nataka, nataka. Mwambie Bwana nataka, onyesha kwamba unatamani, onyesha unataka. Tupa vitu vyote pembeni, ona vitu vyote kama havina maana, ona ulichonacho hakina maana, maana bila roho vitu vyote havitakataka. Oh, ni takataka. Mwambie bila wewe mimi sioni chochote, sioni kitu bila wewe. Njoo Roho, njoo nibatize, njoo nijaze, njoo leta mabadiliko, roho ya mabadiliko. Roho ya mabadiliko, chukua nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokeeni Roho Mtakatifu, Roho ya mabadiliko, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea Roho Mtakatifu, pokea sasa na hitaji lako, sasa na nia yako, sasa na ukiri kwako. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Ni roho wa mabadiliko, huyu ni roho wa mabadiliko. Huyu ni roho wa mabadiliko. Uyafanye mapenzi ya Mungu, uyafanye mapenzi ya Mungu kuliko mapenzi yako, uyafanye mapenzi ya Mungu. Huyu ni roho wa mabadiliko. Weka basata sante sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Sema sante Yesu, sema sante Yesu, sante Yesu, sante. Funga macho, sema sante Yesu, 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 sante. Roho mabadiliko, roho mabadiliko, mpendwa, roho mabadiliko. Sipo huyu roho sisi hatumuoni Mungu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema asante Roho Mtakatifu kwa kunijaza neema wa roho wako kiasi cha kushindiliwa na kufurika.
Kwa kunijaza neema wa Roho wako kiasi cha Na kufurika.
Kuanzia sasa ninatamka na nakiri kwamba Roho wa Bwana yuko ndani yangu, nitafanya mapenzi yake kuliko mapenzi yangu katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninatamka na kwamba Roho wa Bwana yuko ndani yangu, nitafanya mapenzi yake kuliko mapenzi yangu katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa upendo na uaminifu wako.
Asante Yesu kwa upendo na uaminifu wako.
Asante Yesu kwa kunikubali tena.
Asante Yesu kwa kunikubali tena.
Asante Yesu kwa kunipa mwanzo mpya.
Asante Yesu kwa kunipa mwanzo mpya.
Leo umenipa mwanzo mpya.
Leo umenipa mwanzo mpya.
Leo tarehe 9 nimepata mwanzo mpya.
Leo tarehe 9 nimepata mwanzo mpya, na nitazaa matunda, na matunda yale yatadumu, ili lolote nitakalo kuomba upate kunipa kwa sababu ya matunda yangu katika jina la Yesu.
Na nitazaa matunda, na matunda yangu yatadumu, ili lolote nitakalo kuomba upate kunipa kwa sababu ya matunda yangu katika jina la Yesu. Upendo wa Mungu umejaa ndani yangu katika jina la Yesu.
Upendo wa Mungu umejaa ndani yangu katika jina la Yesu.
Sema amen. Shangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi. Shangilie Yesu kwa makofi. Shangilie Yesu. Amen. Amen. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa watoto wako ambao wametamani wawe na roho wa mabadiliko, yani Roho Mtakatifu, kwamba maisha yao yasiyo ya kawaida tena. Baba, ni kweli tumepoteza wakati na umesema tukomboe wakati. Watoto wako umetujaza roho ili kwamba tuanze kuzaa matunda, ili kwamba watu wapate kuokolewa, ili kwamba kazi yako isonge mbele, ili kwamba utumishi wetu uonekane. Na kwa sababu ya roho wa Mungu kukaa ndani, ponya watoto wako wale wanahitaji uponyaji Bwana, waponye, waponye Baba, wale wanahitaji neema yako. Dhihirisha neema yako, dhihirisha upendo wako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Na wana wa Mungu akasema amen. Sema amen. Basi tutaenda kuomba na mtu mmoja dakika moja wakati tunaenda kufunga. Muda wetu umefika saa 4.